Kulikuwa kuna mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco, mchezo ambao wenyewe ni wa kufuzu kombe la dunia 2026 ambao wenyewe ulipigwa pale Morocco. Mchezo huo ulikuwaje? Tuanze kwenye ile mifumo. Kwenye mifumo, Tanzania aliingia na ule mfumo wa kujilinda ambao ni 4-4-2. Kuna muda alionekana akitumia ule mfumo wa 4-5-1 Tanzania. Morocco alikuwa na idadi kubwa sana ya viungo pamoja na washambuliaji. Kuna muda Morocco alikuwa anaonekana na ule mfumo wa 3-5-2, lakini pia kuna muda Morocco alikuwa anaonekana na ule mfumo wa 2-4-3-1. Yes, Morocco amefanikiwa kushinda magoli mawili, lakini pia Tanzania hajacheza kwenye kile kiwango kibaya. Tanzania amecheza vizuri. Alikuwa na mwin sana Morocco kile kipindi cha kwanza, ile mipira ya pili, second balls. Tanzania amemwin sana Morocco kile kipindi cha kwanza, amejitahidi ile safu ya ulinzi pale ambayo yenyewe katikati ilindwa na Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, Mohamed Hussein kushoto, huku Shomari Kapombe kushoto. Of course wamecheza vizuri, wamepambana sana, lakini kitu kingine ambacho Tanzania kimewakosesha kupata goli ni umaliziaji. Finishing ya Tanzania ilikuwa haiko vizuri. Finishing ya Tanzania kidogo ilikuwa si vizuri. Yes, muona mtu kama Simon Msuva finishing yake ilikuwa sio vizuri. Lakini alipoingia Selemani Mwalimu Gomez, kuna muda ulikuwa unamuona chances zinatengenezwa, nafasi zinatengenezwa. Kuna nafasi alipata Faisal Salum pale ambayo yenyewe ilitengenezwa na Selemani Mwalimu. Angeweza kutulia kumpa mtu pasi au angeweza kutulia kufunga yeye kama yeye angefunga. Lakini Tanzania licha ya hivyo ametengeneza nafasi nyingi sana Tanzania, lakini ameshindwa kuzitumia. Of course kikosi cha Tanzania kimepambana kufungwa mawili na Morocco so haba, kwa sababu hizi ni timu mbili ambazo ziko kwenye madaraja tofauti. Sikumbuki lini Tanzania alimfunga Morocco, ila kwenye michuano ambayo Tanzania imekutana na Morocco, mara nyingi sana Tanzania huwa anafungwa ni kutokana na madaraja ya hizi timu mbili. Morocco amepiga hatua kubwa sana kimpira, lakini Tanzania ndo yupo sasa anaelekea kwenda kwenye zile hatua ambazo Morocco yeye ameshazipita. Obviously unazungumzia kwamba Morocco yuko vizuri kuliko Tanzania. Yes, tumeshuhudia mchezo mmoja mzuri sana, lakini habari mbaya kwa Tanzania ni kwamba Tanzania safari yake ndio imeishia hapa kufuzu kombe la dunia 2026, kwa sababu Tanzania ana alama 6. Tanzania ana alama 6 pamoja na Niger wenye alama 6 wote. Sasa michezo iliyobakia yote ambayo Tanzania akishinda hawezi kufikia zile alama ambazo anazo Morocco, kwa sababu Morocco ana alama 15 kwenye kundi hili. Kundi linaongozwa na Morocco ambaye mwenye alama 15 akifuatiwa na Niger mwenye alama 6.